Zaburi ya 100. Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njoni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi. Amina. Bwana asifiwe. Sasa nguvu ya shukurani tutaiangalia katika mambo makubwa matatu. Moja, shukurani ni nini? Mbili, tujifunze kwa nini tushukuru. Alafu tatu, matokeo ya kushukuru, ambapo na kinyume chake ni matokeo ya kutokushukuru. Ni mara ngapi tumesikia manunguniko toka kwa watu wetu wa karibu juu ya mtu fulani, ndugu, jamaa, rafiki, kwa kukosa shukurani hata baada ya kuwa amemtendea jambo jema na pengine la gharama kubwa, lakini hata shukurani hakuna. Nilipojiuliza juu ya haya, nikafuatilia pia, ngoja tuangalie kimaandiko. Nikakuta katika Luka sura ya 17 mstari wa 11 mpaka 19, na Bwana Yesu naye kauliza swali lile lile, wametakaswa 10, wako wapi 9? Mbona karudi mmoja? Tafsiri yake nini? Ni kwamba alikuwa anasubiri apate shukrani baada ya uponyaji. Kwa hiyo watu wanapokuwa wanauliza wako sahihi, nimemtendea fulani jambo jema, mbona hata kushukuru si mtu wa shukrani? Sasa kuna na usemi mwingine nao ukanichanganya. Wahenga wakasema, tenda wema nenda zako, usingoje nini? Usingoje shukrani. Lakini hebu sasa tuwe realistic, kibinadamu ni ngumu. Kibinadamu ni ngumu eti utende wema na pengine utumie mpaka senti ya mwisho ulio nayo kumsaidia mtu, alafu eti usingoje shukrani. Kibinadamu tukubali kwamba ni ngumu. Hata hivyo tufahamu ni kwa jinsi gani mtenda wema akipewa shukrani hujisikia vizuri na hata kutenda wema zaidi ya pale mwanzo. Ndio maana kwa ajili ya msingi wa mambo haya nikatamani tutafute kujua shukrani ni nini, kwa nini tushukuru, na matokeo ya kushukuru. Upande wa pili, matokeo ya kutokushukuru. Okay. Kushukuru, neno la Kiarabu hilo ambalo wametafsiri kama ni neno la kuonesha kukubali, kufurahiwa, kupokea au kutambua zawadi, hisani au fadhili ulioipata kutoka kwa mtu mwingine. Ni neno. Na mimi nikaongeza nikasema shukrani si lazima likawa neno peke yake. Wakati mwingine unaweza ukashukuriwa kwa tendo, kwa kitendo badala ya maneno. Na wakati nikitafakari nikaona ninaweza nikafananisha kwa sehemu neno shukrani na kuomba msamaha, kwa sababu yote mawili, baadaye nitasema juu ya matokeo, yote mawili haya, shukrani pamoja na msamaha, ni vitu ambavyo vinapima kiwango cha unyenyekevu ulionao na kujishusha. Unajua wakati mwingine mzazi kumshukuru mtoto ni jambo ambalo anajiuliza, namshukuru mtoto niliyemzaa, nikamlea, nikamsomesha. Na wakati mwingine wazee wakitutembelea anaona kwamba vyote ulivyo navyo ni mali yake. Hakawii kuwakaribisha wenzake akasema njooni kwangu. Alafu anakuja kumtembelea unamkuta kwako. Na magari ulionayo anasema ni ya kwangu. Kwa hiyo hata ikifika hatua kwamba kuna jambo umetenda, mzazi anaweza akapata shida, lakini kwa kweli kushukuru ni unyenyekevu na kujishusha. Kwa hiyo hata na ile kuomba msamaha, kujishusha na kunyenyekea. Sasa nimeyafananisha haya mawili, na kuna wakati mtu anasema sitamsamehe mpaka aje kuniomba msamaha. Na nikagundua kumbe huenda huyu mtu alishakuomba msamaha kwa matendo bila kusema, ila wewe hukujua. Kama ambavyo kuna mtu ameshakushukuru kwa matendo, wewe hujui. Ngoja niwape mfano. Rafiki yangu mmoja akisoma chuo anaelezea jinsi ambavyo alikwazwa sana, alikerwa na profesa mmoja. Anasema alinikera kweli, maana ilikuwa alimanusura nishindwe kumaliza chuo. Amemaliza chuo kwa mbinde. Sasa akiwa na familia yake, maisha yanakwenda vizuri, akapokea simu kutoka kwa mwadhiri mwingine aliye karibu na yule profesa, na ni mtu wa makamo. Akamwambia, Profesa amesema atakuja nyumbani kwako kukutembelea. Sema mimi mtu aliyenikera kidogo aniharibie chuo nisimalize. Sema okay. Akaandaa chakula. Kwa Wamasai heshima kwa mzee ni kumchinjia, kama ni mbuzi hivi au potelea mbali hujaweza kufanya hivyo, lakini angalau basi nyama choma ikute. Sasa wakamtembelea yule kijana. Yule profesa amekula chakula, amekisifia ni kizuri, wakazungumza, akafurahi, akaondoka. Wakati wakiwa wanatoka, huyu mwadhiri mwingine mtu mzima anamwambia kijana, hatua ya huyu mzee kuja nyumbani kwako na kula ndo yamekwisha hivi. Umeelewa? Ndo yamekwisha. Kwa hiyo mtoto usije ukakaa unasema mimi baba mpaka aniombe msamaha, sio lazima. Akija nyumbani kwako inatosha, amemaliza. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hata ile kushukuru inawezekana mtu hajasema neno asante, lakini pima yanayofanyika hapa katikati. Ni kama kusema tayari amekushukuru. Sasa kwa nini tunashukuru? Katika Zaburi ambayo nimechagua tusome ya 100, ametaja sababu za kushukuru ukifuatilia. Maana Bwana ndiye Mungu, ndiye muumbaji. Alafu sisi ni watu wake, maana yake yeye ni muumbaji. Alafu nasema tu kondoo wa malisho yake, maana yake yeye ni mchungaji mwema. Kumshukuru Mungu nimekufananisha na mtoto kumshukuru mzazi, kwa sababu ndiye aliyekuleta duniani. Kwa hiyo kumshukuru Mungu ni kwa sababu kwanza ni Mungu ndiye amefanya tuwepo sisi. Lakini sababu zingine zimetajwa katika mstari wa 5, kwa kuwa Bwana ndiye mwema. Akataja sifa nyingine, ni mwenye rehema. Alafu anasema ni mwaminifu. Na ukisoma Zaburi zinazofuatia mpaka 118 huko anasema kwa maana fadhili zake ni za milele. Haya yanatosha kusema tutamshukuru Bwana kila wakati. Bwana asifiwe. Yes. Kwani tunahitaji nini duniani? Ni wema. Tunataka nini? Tunataka rehema. Na pengine ikaandikwa ni rehema za Bwana kwamba hatuangamii, ni mpya kila siku asubuhi na uaminifu wake wadumu milele. Kwa hiyo hata kulala na kuamka ni rehema za Bwana, kwa sababu kuna ambao wanalala hawaamki. Tunahitaji kushukuru. Labda kama ningekuuliza na mimi hata wakati mwingi napokuwa nikisema juu ya habari za uwakili na matoleo, nasema hebu rudi nyuma utafakari wale uliosoma nao shule ya msingi, utafakari tu kama bado wapo wote, kwa sababu siku hizi kuna makundi ya WhatsApp. Unakuta watu mna kikundi ka nini, kundi la WhatsApp, ile group mnajiita LOI wa mwaka 80, LOI wa mwaka 90. Kuna Gen Z hapo wa mwaka 2000, nikisema miaka 80 wanashtuka. Wako LOI waliomaliza pamoja 79, 90, 2000. Lakini kuna ambao mnapeana taarifa hawapo tena. Nikasema tafakari uliosoma nao O level, sekondari huko A level, na uliosoma nao chuo. Pengine tafakari ulioanza nao kazi kama bado wapo. Mbona wewe bado upo? Bwana asifiwe. Na hata wanaenda mbali zaidi na kusema ni mahali pale ambapo unavuka barabara salama, kwamba kuna zebra au hakuna, ukafika ng'ambo ya pili pale pale, ukiwauliza wenyeji watakwambia walishawahi kupotelea watu kadhaa pale kwa kugongwa na gari. Eti wewe umevuka umepita salama. Wewe ni nani? Tutamshukuru Bwana kwa kuwa ni kwa rehema zake kwamba hatuangamii, ni mpya kila siku asubuhi. Bwana asifiwe. Sasa kushukuru, ndugu zangu, kuna viambatanishi vyake. Shukurani inakwenda pamoja na mambo mawili. Huku amesema ingieni nyuani mwake kwa shangwe, tumikieni Bwana kwa furaha. Sasa mimi nikafikiri sawa, lakini kuna kuambatanisha shukurani pamoja na vitu viwili, unaviambatanisha na furaha pamoja na sifa. Na hapo ndipo sasa nilete matokeo ya kushukuru. Moja, kushukuru kunaongeza morali ya kutenda wema zaidi. Morali, motisha, motivation, kutia moyo. Na hata unapokwenda mbele za mfalme kumshukuru, kwa zamani zile ambazo usingekuwa na ng'ombe wala shamba, unakwenda kuomba kwa mfalme na kutengea eneo ulime uweze kutunza familia yako. Unakwenda kushukuru, unaanza kutaja sifa. Mfalme uishi milele, nimekuja kukushukuru kwa kunipa ardhi nikalima na kupata chakula.
Njaa haitajwi tena nyumbani mwangu. Mfalme, pokea ng'ombe ndama huyu umfanye kuwa kitoweo, ni shukrani yangu na nyumba yangu, kwa kuwa umetupendelea. Mfalme, uishi milele. Shukrani iende pamoja na sifa na tukuzo. Na sasa nikuoneshe kitu kingine. Kwa nini nikasema ukimshukuru mtu unampa moyo, morali ya kufanya zaidi? Hebu tusome Isaya 41 mstari wa 6 na wa 7. Na hawa ni wajenzi, wapo katika kazi ya kujenga nyumba. Isaya 41 ule mstari wa 6 na wa 7. Sikiliza maneno haya. Ni wajenzi hawa wanafanya kazi ya kujenga. Aya. Wakasaidiana kila mtu na mwenzake, kila mtu akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu. Hebu sema uwe na moyo mkuu. Okay. Seremala akamtia moyo mfua dhahabu. Na yeye alainishaye kwa nyundo akamhimiza yule apigaye fuawe, akiisifia kazi ya kuunga akisema ni kazi njema, naye akaikaza kwa misumari isitikisike. Anaunga, anaishia pale. Huyu anapokuja kusema kazi yako ni njema, anarudi anaikaza kwa misumari isitikisike. Unajifunza nini? Asubuhi nimewaambia wakina baba, mnajua wake zetu wanapenda sifa, wala usiwalaumu kwa sababu wameumbwa kwa mfano wa Mungu ambaye naye anapenda sifa. Ni kwamba ukimsifia anafanya vizuri zaidi. Kwamba umerudi nyumbani umechoka, amekoroga kikombe cha kahawa amekuletea. Ile tu umemshukuru, asante mama. Unapokunywa ukasema wow, na radha ni nzuri zaidi na kushukuru, utashangaa karudi kaleta na vitafunwa, karudi kaleta na matunda, karudi anakwenda na kurudi anakwenda. Sasa wewe kuwa na moyo mgumu usishukuru, utabaki na kahawa yako mpaka inaisha kwenye kikombe, hamna kitu kinachoongezeka pale. Huyu alipomsifia huyu mwenye kuunga kwa fuawe, akaikaza kwa misumari isitikisike. Alikuwa ameshafunga na kaweka nyundo chini, kamaliza kazi. Aliposifiwa akarudi tena kuikaza isitikisike. Ukisifiwa unapata nguvu, kweli si kweli? Kwa hiyo unapata motisha ya kufanya zaidi. Nikawaambia wanafunzi pale chuo kikuu cha Dar es Salaam, nikasema sio rushwa, lakini unapokuwa umekwenda likizo, leta matunda au vitu vinavyopatikana huko kwenu. Wa Mtwara leta korosho, mpelekee mwadhiri. Hautawapa wote, chagua mmoja mpelekee korosho pale. Wale Waha leta migebuka mpelekee, aseme sivijui ni vitu gani, mwambie kapike ule uonje kwa mara ya kwanza. Anayetoka Mwanza tafuta kitu leta, yani vitu vilivyo kwenye mazingira. Unajua, nikawaambia wale wanafunzi, mkiwaona wahadhiri wenu mnawaona ni high class, wana magari ya kifahari, wanakwenda Mlimani City kufanya shopping. Wewe leta vitu vidogo vidogo, vina maana sana. Bwana asifiwe. Na jioni tutakuwa tuna retreat ya wanandoa, nafikiri Midland Hotel wameandaa usharika wa Ebeneza, mkuu wa jimbo, wanahitaji tuongee na wanandoa. Wameita ni evening couple, kitu kama hicho, saa 12. Ni wanandoa wanakuja pamoja. Na mimi nikaulizwa, tunakukaribisha, utakuwa msemaji, utafundisha nini? Nikasema ni family resurgence, uhuisho wa familia, mambo yaliyokufa ambayo Ufunuo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 2 imesema uende ukayaimarishe yale mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Wakati familia zinaparanganyika, zinavunjika, familia zinagawanyika, kunakuwa na migogoro, vitendo vya ukatili vinaongezeka. Anasema kuna mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, uyaimarishe hayo. Kwa na mimi nikasema ninahitaji tuangalie yale ambayo wazazi wetu waliyafanya yakaimarisha familia, sisi tukayapuuza kwamba yamepitwa na wakati, tukajidai wataalam, tukajidai wasomi, tukajidai wana demokrasia, tukajidai, alafu tukajikuta maisha yanakuwa magumu. Alafu kuna mwezeshaji mwingine nafikiri kutoka Muhimbili atakuja kusema juu ya afya ya akili. Afya ya akili, changamoto tulizo nazo. Kwa hiyo ni mambo madogo madogo ambayo nafikiri hayafai, ndio hayo hayo umpe mtu ni moyo wa shukrani kwa kazi anayoifanya. Nasema mtembelee hata bosi wako, mwambie nimekuja kukushukuru, aseme kwa lipi, unatuongoza vizuri. Alafu utashangaa kanatokea ka trip ka kwenda nje, anakuita anasema utatuwakilisha. Sasa mimi ni nani katika wafanyakazi 30, 40, 50? Anasema utatuwakilisha wewe. Kumbe amekumbuka pale ulipomshukuru. Bwana asifiwe.
Kwa hiyo nimekuambia inaongeza morali. Wa haya tunasema, na methali hii nafikiri hata kwenye kabila lako itakuwepo ukifuatilia. Tafsiri sio rasmi, ni kusema mtu asiyekuwa na shukurani huua moyo wa shujaa. Entasima, mtu asiye na shukurani. Ekalio mtima gwe manzi, emanzi ni mtu jasiri ambaye anaweza akasimama akatetea kijiji kizima. Mmeshambuliwa na wanyama wakali, akajitokeza akapambana nao, hata wakamjeruhi, lakini mkawa salama. Halafu mnamtazama hamsemi hata asante. Unapiga kelele siku ya pili umevamiwa na dubu, anakuja na pambana naye, unabaki salama, hata neno asante usemi. Anakuangalia anashangaa. Siku umevamiwa tena unapiga kelele haji, alafu nashangaa mbona haujasema, najisikia sina nguvu. Neno la shukrani limeua kabisa ule moyo wa shujaa. Kushukuru kunaongeza motisha ya shujaa kukupigania zaidi. Na Mungu ndivyo ilivyo. Unaposhukuru unampa yeye deni. Na nimesema wakati fulani, nafikiri juzi hapa nilikuwa usharika fulani pale Dar es Salaam, nikasema swala la kushukuru ni la ajabu sana. Nikasema mchungaji, unajua kuna wakati anakuja mtu hapa kutoa shukurani, alafu ukimuuliza ni ya nini, anasema namshukuru Mungu ndoa yangu imetimiza mwaka mmoja. Kuna mtu hapa ameshafanya jubilei ya miaka 25, hata hapa hajaleta shukurani. Mtu kaja kushukuru kwa mwaka huu mmoja. Mwingine ameshatoa mialiko, amekwenda kwenye mahoteli ya kifahari, amefanya kuna golden jubilee ya miaka 50, alafu kuna ya silver ile 25 years. Mmekula na kunywa na kwa umashuhuri mkubwa. Lakini kwenye shukurani hapa amekuja wa mwaka mmoja. Ndio Yesu akauliza, wako wapi wale 9 waliotakaswa? Mbona amerudi mmoja? Sasa ndio nakupa matokeo ya pili. Sasa matokeo ya pili tunasema kushukuru kunafungua milango ya kupokea zaidi. Kwa nini? Luka sura ya 17 mstari wa 19. Wakati yule mkoma mmoja amerudi kushukuru, Yesu ameuliza, tusome labda nisikuonekana nafanya masimulizi ambayo yako kwenye Biblia. Luka sura ya 17 ule mstari wa 19. Kisa cha wakoma wale 10 waliotakaswa. Alafu anarudi mmoja kushukuru. Luka 17 tuangalie ule mstari wa 19. Kama tukisoma hata miwili mitatu kabla ya ule wa 19. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, ule ni mstari wa 15, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Hebu sema kwa sauti kuu. Okay? Akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Mstari wa 16 unasema akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Mstari wa 19 ambao nautafuta, akasema, akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Unajifunza nini? Wale 9 wametakaswa ukoma, wameenda. Alafu huyu mmoja aliyerudi kushukuru baada ya kutakaswa anapata dabo dabo, ametakaswa kwanza ukoma, amepona, alafu anaambiwa imani yako imekuokoa. Kwa hiyo amepata viwili, amepata uponyaji, amepata na wokovu. Wale 9 ambao hawakushukuru wameishia kwenye kutakaswa, wamepata uponyaji, wameenda kufanya sherehe, hawakupata wokovu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndio hiyo matokeo ya pili, unaposhukuru unafungua mlango wa kupokea zaidi. Alafu jambo lingine la tatu, matokeo ya kushukuru, kwa kuwa kushukuru ni ishara ya unyenyekevu, inakusaidia kujishusha na wakati huo huo inakuongezea uwezo wa kuridhika na vile ulivyo navyo na kuondokana na wivu kwa vile ambavyo huna. Ni unyenyekevu, ni kujishusha na kuridhika na vile ambavyo Bwana amekupatia. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 na 8, Paulo anamwambia Timotheo, utaua na kuridhika kwa faa sana. Anasema ni bora. Kwa hiyo vile ambavyo unavyo vichache ukamshukuru Mungu, anakuzidishia, kwa sababu asiyekuwa mwaminifu kwa madogo hata kwa makubwa hutayafikia. Nilisema tena hapa, sisi watu wa mipango, wana mipango wenzangu mlioko hapa, tunasema unaweka malengo makubwa na madogo, lakini kwenye utekelezaji tunashauri uanze na madogo madogo ili yakusaidie kupata nguvu ya kuelekea kutekeleza yale makubwa. Unapofanya lengo dogo likafanikiwa, unapata motisha ya kuendea makubwa. Usianze na makubwa. Angalia Bwana Yesu mwenyewe alianza taratibu na kusoma chuo cha Nabii Isaya hekaluni, akaenda kutrain wasaidizi wanafunzi 12, akafanya kazi miaka 3, anaponya, anafufua, anafundisha mpaka lile lengo kuu la kufa msalabani linakuja mwisho. Kwa hiyo anza na madogo madogo. Asiyekuwa mwaminifu kwa madogo hata makubwa hataweza. Shukuru kwa madogo ili uletewe makubwa. Bwana asifiwe. Ndiyo. Na hapa nikakumbusha jinsi ambavyo kuna kwaya waliniambia nikiwa afisa mipango wa diocese kule nyumbani, wakasema tuandalie write up, tunahitaji kufanya fundraising. Tumenunua eneo kubwa kule Misenyi, tunataka tuwe na lunch. Nikawauliza mnataka kufundraise kiasi gani? Wakasema milioni 100, kuanzia 70 mpaka 100. Nikawauliza mpaka sasa hivi mna shilingi ngapi? Wakasema tuna milioni 10. Sasa nikawaambia nendeni mtumie milioni 10 mnunue ng'ombe wa hela hiyo, muanze ufugaji ng'ombe walio katika locality ile ile ambao wameshazoea majani yale na miili yao ina immune ya kukabiliana na magonjwa ya eneo hilo, wazaane na kuongezeka. Mtaji mzuri ni unaojikuza wenyewe. Watu wengi wanasema ningetamani kufanya kitu fulani, sina mtaji. Unamuuliza mtaji shilingi ngapi? Milioni 50. Ukimpa 50 njoo baada ya muda mfupi zimeisha. Ni vizuri kuanza na kidogo kidogo, kijiendeleze chenyewe. Unaendelea kujifunza changamoto zilizopo, kukabiliana na stress za hapa na pale, na kumudu watu ambao wanakusaidia kwenye kazi. Wengine ni waongo, wengine wavivu, ikusaidie. Lakini nikamwambia mtakapochukua maroli mkaenda mna fedha mkanunua ng'ombe mkawakusanya mkawaleta mkawaweka kwenye lunch, itakuja kutokea siku wanapigwa na ndigana kali, mnakuta ng'ombe wote flat. Kwa hiyo uanze na madogo madogo ya kumotivate kuelekea katika yale makubwa. Na hapo ndipo ninahusisha na kushukuru kwa yaliyo madogo ili uweze kuyaendea yaliyo makubwa. Mtoto anamaliza la 7, mpongeze apate nguvu ya kwenda sekondari. Anamaliza, mpongeze apate nguvu ya kwenda chuo. Anamaliza chuo, mpongeze apate nguvu ya kwenda kwenye shahada ya uzamili. Mpongeze apate kufikiria kwenda kwenye shahada ya juu ya uzamivu, PhD. Bwana asifiwe sana. Lakini matokeo mengine hapo ni kwamba shukrani inamtambulisha unayemsifia huyu mtenda mema kwa watu wengine. Katika Zaburi ya 50 mstari wa 23 amesema, atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Kwa hiyo kuja hapa kumshukuru Mungu kwa matendo makuu, unafanya na sisi wengine huku tuseme wow, Bwana amemtendea yaliyo makubwa. Kwa hiyo na mtu akitoka hapa anaweza kumshukuru Mungu kwa matendo makuu. Shukurani ni tukuzo kwa Bwana mbele ya wengine. Na matokeo mengine, shukurani hupunguza hofu na mashaka, kisha huimarisha imani kukabiliana na yafuatayo au mambo yatarajiwayo. Ibrania 11 mstari wa kwanza, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya yasiyoonekana. Katika kushukuru kuna kuimarika kiimani, lakini pia kushukuru kunaongeza furaha na amani ya moyo na ile nguvu ya kusubiri, kuwa na subira. Katika kitabu cha Naumu sura ya kwanza mstari wa 7 akasema, Bwana ni mwema, kimbilio wakati wa taabu, huwatunza wale wanaomtegemea. Kwa hiyo unapokuwa mtu wa shukrani, hata imani yako ya uwezo wa kusubiri na ile subira inaongezeka. Matokeo mengine, kushukuru kunaongeza uwezo wa kuridhika. Nilishasema hapo awali kwamba inasemekana kuwa shukurani hufanya vichache tulivyo navyo vionekane kuwa ni vingi, kuridhika na vile ulivyo navyo. Lakini pia jambo lingine, kushukuru kunazidisha furaha. Katika Zaburi ya 126 mstari wa kwanza na watatu unaona kuna faida za furaha pia kiafya. Mtu anapokuwa na furaha, nilisema kwamba ukishukuru uambatanishe na furaha pamoja na sifa, utaje sifa. Na wakati mwingine mambo yetu yanakuwa yajibiwi hata kabla ya kwa Mungu, miongoni mwetu sisi kwa sisi, kwa mzazi kwenda moja kwa moja, pap, baba nataka ada. Wakati mwingine watoto wetu wanasema wanataka, hawasemi wanaomba. I need. Yaani unahitaji, unataka, ni haki yako, lakini omba basi. Na sisi wa Tanzania, jirani zetu wa Kenya, nilivyokwenda wakati fulani, seneta mmoja tukawa tunazindua mradi, akaniambia nyie wa Tanzania na tunajua ninyi ni wapole sana, na hata ukarimu mlionao unasababisha mpaka polisi akienda kumshika mwizi anasema naomba nikushike. Na mimi nikawaambia Kwa taarifa yenu, ombi la mkuu sio ombi, ni nini? Ni amri. Eti bosi wako anasema naomba nikutume, alafu unasema hapana, huna kazi. Hilo ombi ni amri. Kwa hiyo hata kama unakwenda kwa bosi au mtoto anaenda kwa mzazi, ile kusema nataka, wenyewe wanasema kuja. Nikasema mimi kuniambia kuja siji. Useme naomba uje. Unaweza ukawa ni mkuu wangu wa kazi, nitakuja kama amri, lakini ile lugha inakuwa ni nzuri ya kumfanya mtu aweze kutekeleza unachokifanya. Kwa hiyo unakwenda kwa bosi, unasema shida zako, anzia mbali. Waswahili ndivyo tulivyo. Unakwenda mbele za Bwana, anza kutaja sifa zake, mshukuru. Unakwenda kwa bosi kuomba scholarship, anzia mbali, mshukuru. Sio unafiki wala sio kuwa chawa kama ninavyosikia siku hizi wanasema. Sifundishi kuwa machawa hapa. Ninazungumzia ile hekima ya kwenda mbele za Bwana nyuani mwake kwa furaha. Tujifunze hivyo hivyo hata kwa wake zetu, kwa waume zetu. Anzia mbali basi, usiende straight. Sasa wewe unakuja kuleta bajeti lirefu la matumizi, unafaa papi yanahitajika ndani. Anzia mbali. Baba, tunakushukuru hapa ndani hatupungukiwi sana, unajitahidi, vitu vinapatikana kwa wakati, alafu unaleta bajeti hiyo hapa. Hii hekima ndogo ndogo tunaipotezaje? Sasa wewe unalileta bajeti lirefu alafu sina hata 100 account, tunagombana. Anzia mbali. Anzia, mwambie jirani yako anzia mbali. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kushukuru na kwa kweli hiyo hekima hiyo imefungua milango sana kwa watu wengine. Nataka nisisitize, sizungumzie habari za unafiki na kuwasifia watu ili mambo yako yaende. Ninazungumzia hekima ya kuwasilisha mambo yako kwa wafalme na watu wenye mamlaka. Na hata Mtume Paulo akasema kabla ya mambo yote nataka dua na sala vifanyike kwa ajili ya wenye mamlaka ili mpate kuishi kwa utulivu hata kwenye mazingira ya kazi. Msifie bosi wako, mshukuru, yani muoneshe kwamba unatambua kazi anayoifanya ili imtie moyo kufanya vizuri zaidi. Huyu aliposifiwa ile kazi ya kuunga akaikaza kwa misumari isitikisike. Bwana asifiwe. Nimalizie na faida za kiafya, si ndio? Kwenye kushukuru, unapokuwa na furaha, furaha zinaenda pamoja na tabasamu, si ndio? Ehe. Kuna msaikolojia mmoja alitufundisha baraza la wachungaji pale Bukoba, akasema huko kwenye nyumba zenu, kwenye ndoa, hakikisha mnatabasamiana. Sio ni Kiswahili sahihi? Mnatabasamiana. Anasema wanandoa mnapotabasamu ndio mnapata na watoto. Hey, sasa tukajiuliza uhusiano uko wapi hapo? Sasa kama unafikia kwa anadanganya, wewe usitabasamu uone kama utaongeza watoto. Hiyo sasa mimi sio msayansi, hiyo imeishia hapo. Tabasamu ili upate watoto. Sasa si imeeleweka hiyo? Ehe. Wengine bado ni wadogo, hatutasema zaidi. Sasa faida za furaha na kutabasamu, wanasayansi wamefanya utafiti wakasema kutabasamu, kuwa na furaha kuna control mapigo ya moyo, heartbeats, na kupunguza uwezekano wa kushambuliwa na magonjwa ya moyo. Furaha ambayo inaambatana na kushukuru katika vile ulivyo navyo na kuridhika na vile ulivyo navyo. Lakini wanasema inasaidia kukabiliana na stress. Kwa hiyo tunapotafuta stress management, changamoto za matatizo ya afya ya akili, watu hawana furaha, hawana. Mimi nasema furaha hata kusababishia mtu, kwa sababu naye ana mambo yake, jisababishie mwenyewe. Chukua mama mwende out, msitumie hela nyingi pale kwenye kibanda wakaange miogo na Pepsi, kwani Pepsi baridi shilingi ngapi? Mmetoka out. Tukizungumzia out mnafikiri ni kwenda kwenye mahoteli makubwa sijui yuko shilingi ngapi? Hapo tu kwa jirani, hapo dukani kwa Mangi, kaa kwenye kibaraza, chukua biskuti na soda baridi tena moja, mnakunywa mnapokezana, si ndio upendo? Kumbe ni budget haijakaa sawa. Mtoke out. Inasaidia kupunguza stress. Wanasema ile kutabasamu kunatengeneza homoni inaitwa cortisol ambayo inachangia kukabiliana na mashambulio ya magonjwa. Alafu anasema inaimarisha kinga ya mwili kukabiliana na magonjwa. Alafu kutabasamu na kufurahi kunaimarisha mahusiano na watu ulio nao karibu. Kama kuna kitu kinatukabili sasa hivi, mahusiano yamekuwa ni changamoto. Hakuna maelewano mazuri majumbani. Na mtaalamu akasema ndoa zinazovunjika, taraka zinazotokea nyingi sana, 98% ni kwa sababu hakuna mawasiliano. Na mawasiliano, ndugu zangu, hatuzungumzii kupigiana simu mke yuko Mtwara, mume yuko Mwanza. Tunazungumzia habari za mawasiliano hata kama mnaishi ndani ya nyumba moja. Wangapi wanaishi under the same roof, Ndani ya chumba kimoja, lakini kila mtu ana kitanda chake. Mawasiliano. Nataka kujenga msingi wa habari za kushukuru, kushukuru ili uweze kupokea zaidi. Mawasiliano, kutabasamu, kufurahi, shukurani yako iambatane na sifa, ile compliment, kutaja sifa za mtu aliyefanya kitu kizuri kwamba umetambua uwepo wake. Tunapokwenda kwenye itifaki tunakuwa makini sana, na wakati mwingine unakwepa kusema itifaki imezingatiwa kwa sababu una wasiwasi kuna ambaye utakuwa umemruka na itakuletea shida. Kwa hiyo unakuja tu kusema kwa ujumla wenu, lakini kutaja mmoja baada ya mwingine inakuwa ni changamoto. Usipotambua mtu ni mgogoro mkubwa. Hata kwenye misiba unasema waliomsaidia marehemu, unataja huyu alileta chakula, huyu alitusaidia hospitali. Kuna mtu unamruka ambaye alimbeba kumpeleka hospitali. Ni mgogoro mkubwa sana. Tambua uwepo wa mtu, tambua kazi aliyoifanya, msifie, alafu umshukuru, uone jinsi ambavyo siku nyingine atakuwa tayari kusaidia. Bwana asifiwe. Mshukuruni Mungu majira yote. Mshukuruni Bwana hata kwa mambo madogo ambayo mnafikiri ni madogo. Kulima shamba ukavuna sio jambo dogo, wengine hawajavuna chochote. Shukuru. Niliangalia mwaka jana mvua zilinyesha, nikaangalia shamba langu, nikaangalia na majirani, nikashangaa. Mimi nimevuna, majirani zangu yaliishia katikati. Sasa najiuliza, mvua zimenyesha kote, kuna nini hapo? Unaweza kufikiri jambo dogo. Shukuru watoto wako kumaliza la saba, shukuru ili kwamba wapate nguvu ya kuendelea mbele. Shukuru hata kwamba mume anaweza kukaa na wewe mkazungumza. Shukuru. Nimemwona mtumishi kaja na mama na mchungaji wa jimbo hapa, nilimwona baba alikaa hapo ibada ya kwanza. Sisi watumishi kupata mwenzi ukaenda naye mahali sio kitu rahisi. Ngoja niwaibie siri, ni ngumu, ni ngumu sana. Kwa hiyo shukuru hata ile kwamba mwenzio anakupa company. Bwana asifiwe. Leo hii tunamshukuru Mungu. Wengine watafanya birthday ya kufikisha miaka kadhaa, lakini wengine wanashukuru kwenda kumaliza mwaka. Nani ajuae, labda unamshukuru Mungu leo ili aweze umpe deni, asubiri uje kumshukuru tena 2025 Disemba kama hii, na hapa katikati atapita mengi, atakuvusha, anasubiri shukurani tena pale Disemba. Umempa nguvu na motisha ya kukuongezea uzima ili uje kumshukuru mwaka mwingine ukiisha. Nani ajuae? Bwana asifiwe. Mungu atubariki sana, kila mmoja akumbuke kumshukuru kwa moyo wa shukurani tena uliojawa na sifa na tukuzo za Bwana, ili tumotivate kuendelea kutubariki na kutubariki na kutubariki hata Yesu arudipo mara ya pili. Amen.